Mi jina langu naitwa Emmanuel Nzai, mimi ndio chairman wa Kenya Vision 2030, na mimi si mgeni na Vision 2030. Mugo Kibati ametajwa, lakini Mugo Kibaki na mimi ndio tulianzisha secretariat ya Kenya Vision 2030. Miaka
Happy Wednesday na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga kwa kweli anaendelea kukumbana na masaibu wakati anaendelea kufanya kazi na William Samoei Ruto ndani ya broad-based government. Imefikia mahali mpaka Oburu Oginga sasa hivi anashindwa kusoma hotuba. Imefikia mahali mpaka Oburu Oginga anaendelea akijisahau. Kwa mfano siku ya leo watazamaji wangu, kuna hii video ambayo tunaipata kutoka kule KICC jijini Nairobi, ambapo William Samoei Ruto amekutana na viongozi mbalimbali wa broad-based government na wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, vile ambavyo wataendelea kupanga mambo ya Kenya kuanzia sasa hivi beyond Vision 2030 na pia Vision 2060, Kenya itakuwa vipi? Na kwa kweli watazamaji wangu, mambo ambayo tumeyashuhudia pale KICC ni ya aibu, kwa sababu Oburu Oginga inaonekana anaendelea akijisahau. Saa zingine unaona anafika kwenye mikutano mpaka ameshikiliwa, sio mara moja ama mara mbili. Watazamaji wangu, tunaona ya kwamba party leader Oburu Oginga anatembea na msaidizi. Na sasa siku ya leo watazamaji wangu, wakati Oburu Oginga amefika pale KICC, hata hajamtambua William Samoei Ruto kumsalimia wa kwanza, amepita mpaka akaenda kumtambua gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o. Alipomsalimia Anyang' Nyong'o, ndio sasa akakumbushwa, enda umsalimie rais, na hapo ndio aligeuka na kwenda kumsalimia William Samoei Ruto. Kabla sija kufahamisha kwa kina mtazamaji wangu kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kumkumba party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia uweze kushare, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga kwa kweli anaendelea kukumbana na kipindi kigumu katika uongozi wake ndani ya ODM, na ni vyema mahali imefikia sasa hivi, ikiwezekana yeye aweze kuretire, yani aweze kupumzika tu, awachane na mambo ya kisiasa, kwa sababu hizi mikutano watazamaji wangu inaonekana zinaendelea kumchosha zaidi. Kumekuwa na mkutano kule Naivasha mwanzoni mwa hii wiki. Leo tena kuna mkutano kule jijini Nairobi KICC ambapo party leader amefika, lakini unaona kwa kweli miaka ya Oburu Oginga haimruhusu yeye kuendelea kujihusisha na active politics. Ni sawa anaweza bakia tu kwenye uongozi wa ODM, lakini ile party leadership inaonekana kwa kweli inampatia kipindi kigumu, na huyu sio kiongozi ambaye tunaweza kusema kwamba anaweza kupata kiti cha unaibu wa rais pale mwaka wa 2027. Haiwezekani, kwa sababu kama kiongozi anashindwa kusoma speech, saa zingine anajisahau. Unaona kwa kweli huyu ndio kiongozi ambaye atakaa chini apange mambo ya hii Kenya. Huyu ndio kiongozi ambaye atamsaidia William Samoei Ruto katika kampeni zake, haitawezekana. Kwa hivyo hapa ndani ya broad based government, hapa ndani ya ODM ni lazima kuna mageuzi ambayo yatafanywa kabla ya mwaka wa 2027, ndiposa hiki chama kiendelee kukua strong. Baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, watazamaji wangu, hii ODM kwa kweli imekuwa ikiyumba yumba. Hii broad based government inazidi kumalizana na hii ODM. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza vile hali imekuwa siku ya leo na uweze kujionea vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kupanga mambo ya Vision 2030 ama beyond Vision 2030 hapa nchini Kenya, lakini tunaanza na 2027. William Samoei Ruto akona mambo gani ambayo anaendelea kuwapangia wananchi wakati atakuwa anaitisha muhula wake wa pili, kwa sababu huu ni wakati mwingine wa manifesto, ni wakati mwingine wa bottom up agendas zisizokamilika ndani ya ye serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Figures on the political pillar, we are at 80 plus. I think we have an A. And you can see it. We have a new constitution. We have a robust Bill of Rights. We have a democratic state. We have an open society, a rule of law. We have a working judiciary. We have a civil society that is not constrained.
And we have made ourselves a very proud nation. In fact, globally, Kenya is recognized as a democratic country. It is part of the reason why in 2023-24, I paid a visit to America, and the single most important component was the fact that we share in our celebration of freedom and democracy. We have been given indication as to where we are with the economic pillar. In fact, I think of all the pillars, the economic pillar is where we have done not very well, at around 50, I think it was 52, 53%. On the social pillar, we are around 60. We have made progress. Today, we have significantly in our region, we've done very well in terms of paved roads. We have 20,000 kilometers of paved roads. We have a working SGR. We have an expressway. We have dualed some of our roads. We've extended electricity. We now have 10,000 homes, no, 10 million, sorry, 10 million households going to 11 million households connected to electricity. Our transition on education is significant. We have done fairly well. But why are we having this conversation? And I want to thank the people of Kenya. When I asked the country that it is time for us to have a national conversation about the long-term vision of our nation, we have been explained to why. Number one, Vision 2030 will come to an end in the next 3 years. Medium-term plan 4 is ending in 2027. For us to plan medium-term 5, medium-term plan number 5 is going to take from 2027 to 2032. Yet Vision 2030 is ending in 2030. So we need to have the longer-term vision for us to be able to plan medium-term 5. Reason number one. Reason number two, when we figured out Vision 2030, 20-something years ago, the world was much different from what we have today. Technology had not taken the space it occupies today. The advent of AI was not with us. We didn't have the serious effects of climate change the way we have today. We had a completely different situation. It is important that at this point in time, we give ourselves another opportunity to think about the long-term development of Kenya in the context of the world that we live in today.
Ya mambo ambayo William Samoei Ruto anaendelea kuyazungumzia sasa hivi ni kuhusiana na maendeleo ambayo yatakuja kufanywa hapa nchini Kenya, vile ambavyo mambo ya kiteknolojia yatakuja kuimarisha kazi hapa nchini Kenya. Pia vile vile William Samoei Ruto ameguzia mambo ya katiba. Anasema ya kwamba we need a new constitution ambayo itawawezesha hawa viongozi kufanya mambo yao bila kuitisha ruhusa kutoka kwa wananchi, bila kufanya public participation. Unajua kuna mambo ambayo ni lazima serikali ama hawa viongozi wasikize ground, lakini William Samoei Ruto anapendekeza tunapoelekea pale Vision 2060 ama beyond Vision 2030, tukuwe na katiba ambayo itakuwa inampatia kiongozi nguvu, katiba ambayo haitampatia mwananchi nguvu yoyote, viongozi wakiamua itakuwa ni final. Wewe mtazamaji wangu, je, unakubaliana na pendekezo la Rais William Samoei Ruto kufanyiwa mageuzi tunapoelekea kule Vision 2060 ili hii katiba ikuwe inampatia kiongozi nguvu na mwananchi hasikuwe na say, yani asiseme lolote wakati mageuzi yanataka kufanywa ama wakati serikali inataka kufanya maamuzi. Unakubaliana na hilo swala ama wewe unapinga? Niachie maoni yako hapo mtazamaji, na pia kuhusiana na hii leadership ya ODM, unaona kweli Oburu Oginga ni kipindi chake cha kuretire, wakati umefika apumzike kwenye ulingo wa kisiasa, ama bado unaona anastahili kuiongoza hii ODM pale mwaka wa 27, kwa sababu yeye anasema anataka power, wanataka 50% ya government, wanataka kiti cha unaibu wa rais? Na maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msana mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.